KAS Media. Wow.
Hii ni Kubwa Kuliko. Viongozi waandamizi kutoka nchini Tanzania wapo nchini Japan kwa lengo la kujengewa uwezo wa kuhusiana na masuala ya ugatuaji wa madaraka na namna nchi hiyo ilivyoweza kufanikiwa kwenye dhana hiyo kwa vitendo, hali itakayowezesha mamlaka za serikali za mitaa hapa nchini kujitegemea kimapato sambamba na kutoa huduma bora kwa wananchi. Akizungumza katika ziara hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Zainab Chaula amesema wakiwa katika nchi hiyo ambayo imeonyesha kuwa na mafanikio katika dhana hiyo ya ugatuaji, wamefanikiwa kutembelea mji wa Oita ambao ni maarufu kwa kauli ya One Village One Product, hali iliyowezesha wananchi hao kujikwamua kiuchumi. Na mnukuu, "Sisi kama makatibu wakuu tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mteule Samia Suluhu Hassan, kwani katika dhana ya kuwajengea uwezo tumefanikiwa kuja hapa tukiwepo makatibu wakuu wanne kutoka wizara za sekta sambamba na wakuu wa mikoa, lakini pia wakurugenzi kutoka baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa. Hii kwetu fursa na tutahakikisha tunatimiza malengo yaliyotuleta kwa manufaa ya nchi yetu," alisema Dr. Chaula. Wakiwa nchini Japani, viongozi hao pamoja na mambo mengine wamefanikiwa pia kukutana na balozi wa Tanzania nchini Japan, Mheshimiwa Baraka Luvanda, na kufanya naye mazungumzo, ambapo katika mazungumzo yao viongozi hao wamesema matokeo ya ziara hiyo ni ushirikiano mzuri baina ya nchi hizo mbili kwa muda mrefu na watatumia ziara hiyo kama shamba darasa. Ziara hiyo ya kazi imejumuisha makatibu wakuu wanne kutoka Ofisi ya Rais Utumishi, Dr. Laurent Ndumbaro, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Sera, Bunge na Uratibu Dr. John Jingu na Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Zainab Chaula. Wengine ni Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha ndugu Lawrence Mafuru, makatibu tawala wa mikoa ya Simiyu na Kigoma pamoja na wakurugenzi, makamishna sambamba na viongozi wa halmashauri za Sumbawanga na Nyumbu na Babati. Na zaidi ya watu 500 wakiwemo wajasiriamali wadogo, wafanyabiashara wa kati pamoja na wafanyabiashara wakubwa watapata fursa ya kukutana ujumbe wa wafanyabiashara 10 watakaowakilisha kampuni mbalimbali za Marekani wanaozuru hapa nchini. Kwa mujibu wa taarifa ya mkurugenzi wa sera, utetezi na wanachama wa taasisi za sekta binafsi nchini TPCF, Zaki Mbena, kuwasili kwa ujumbe huo pamoja na mambo mengine umelenga kuchochea utekelezaji wa mpango wa kujitegemea na kufufua uchumi barani Afrika. Mkurugenzi huyo Zaki Mbena amewataka wajumbe watakaoshiriki mkutano huo kuwa na taarifa sahihi za uwekezaji katika sekta ya kilimo, utalii, madini, usafirishaji, kuwezesha mazungumzo chanya na wafanyabiashara hao. Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwa watumishi walioondolewa kazini kwa sababu ya kugushi vyeti warudishiwe michango yao tu ambayo walichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo kwa PSSF ni asilimia 5 na NSSF ni asilimia 10 ya mshahara wa muhusika na haitahusisha malipo mengine yote ya ziada. Hayo yamesemwa leo Oktoba 22 mwaka huu jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako. Profesa Ndalichako amesema mrejesho wa michango kwa watumishi hao yataanza kufanyika kuanzia Novemba 1 mwaka huu, ambapo mtumishi atatakiwa kwenda kwa aliyekuwa mwajiri wake akiwa na nyaraka mbalimbali ikiwemo kitambulisho, nakala za benki na passport size. Umoja wa Falme za Kiarabu umepiga marufuku raia wa nchi 20 za Afrika kuingia Dubai, huku chanzo kikidaiwa kuwa wengi wao wamekuwa wakivunja sheria kwa kupitiliza muda waliopangiwa kukaa na kutafuta kazi bila vibali, japo mamlaka hazijathibitisha sababu hizi kwenye taarifa yake. Mitandao mbalimbali ya Dubai na Afrika imeripoti kuwa tangazo hilo limesema UAE haitapokea maombi ya visa za siku 30 kutoka kwa raia wa Uganda, Ghana, Sierra Leone, Sudani, Cameroon, Nigeria, Liberia, Burundi, Jamhuri ya Guinea. Nchi nyingine ni Gambia, Togo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Senegal, Benin, Ivory Coast, Congo Brazzaville, Rwanda, Burkina Faso, Guinea, Komoro na Jamhuri ya Dominica. Na huu ndio mwisho wa Kubwa Kuliko kwa siku ya leo. Jina langu mimi ni Yusuf Joel.
Hii ni Kubwa Kuliko.